Kwa hiyo ndo ule upepo sasa nausikia unaingia, ina maana kuja kushuka chini, ina maana nilichoangalia kwamba sehemu zangu zipo. Umeona bwana, bahati nzuri sehemu hazijaguswa, lakini ile pensi nyanya ameitengeneza imekuwa kama sketi.
I see.
Yani pensi nyanya ile baba imekuwa kama sketi, hata kurudi nyumbani kwenyewe, alafu ndo shamba hilo hapo.
Karibu.
Kurudi nyumbani nikawa nafikiria da, hii inaingia ingia vipi? Inabidi nitafute mwiba, umeona bwana, nitengeneze kama sindano na nichukue kamba nyingine ambayo kuna mti fulani unaitwa ukwezi, yani kamba zake huwa tunazitumia kwenye kutengeneza mitego fulani ya samaki ambao kutumia chelewa tunaita kumba kumba. Sasa ule au pia tunatumia mitego vingine inaitwa vimegesa ambayo tunatega kutumia nyenze. Sijui unawajua nyenze.
Nyenze sio wadudu wanaopiga kelele?
Wale wadudu wale sasa tunawatumia katika
Ndio wengine wanasemaga sijui tumbo nyenze.
Tumbo kama nyenze. Sasa nyenze kipindi cha mvua huwa tumbo lake linakuwa kubwa, alafu baadaye likipasuka wanatoka watoto. Umeona eh? Kwa hiyo kipindi cha mvua yeye anakufa, uzaaji wake nyenze.
Yeye anakufa.
Umeona bwana? Yaani yeye huwa akishafikia umri wa kujifungua anapasuka. Binadamu tungekuwa kama nyenze, naona swala la kuzaa lisingekuwepo, sababu yeye anakufa, viumbe vingine ndio vinakuwepo. Umeona mwanangu? Sasa kuna kamba fulani, huo mti unaitwa tunauita ukwezi, una kamba fulani ambazo unaweza ukaichuna ukapata kipimo kama nyuzi na ukawa na mwiba. Nikaitengeneza pensi yangu vizuri, nikarudi nyumbani. Umeona bwana, jioni nikachomoka na mzee, umeona, kuelekea katika shamba yetu ambayo alilima mpunga. Kule katika shamba kuna kibanda ambacho kinaitwa dungu. Sisi tulikuwa tunaita dungu, sijajua wengine wanakihitaji. Yaani ni kibanda kinakuwa katikati ya shamba.
Okay.
Lakini kibanda hicho sio cha chini, bali kinakuwa cha juu.
Cha juu.
Yani tunasema kama kigorofa. Umeona, cha miti. Kwa hiyo kunakuwa na ngazi maalum, unapanda juu ya hiyo dungu, we kule ndo utakuwa unakaa usiku itapofika. Hapa chini unakoka moto. Alafu na katikati ya shamba kuna dude kama bati ambayo tumelifunga, ambayo kuna kamba inakuja mpaka katika lile dungu, ambayo hiyo kamba imepita juu kwa juu, ambayo ile kamba ukiivuta pale katikati ya shamba, ina maana kuna kwa kama kuna mabati yamegongana ile bebe. Sasa kama kuna mnyama ameingia pale, nguruwe, umeona hasa hasa, ina maana wanakuwa nguruwe. Kwa hiyo usiku ambao wanakuja kula, umeona hiyo mipunga. Kwa hiyo yule nguruwe sasa anakimbia, ushaona bwana. Kwa hiyo tukaingia kule kwa ajili ya kuangalia mpunga. Basi lile shamba pembezoni msitu umezunguka, na ule msitu una makaburi, na katika hayo makaburi unapenda sana kukaa simba.
Simba. Mko nao kijijini?
Yani wale Yani ni maana si mbali na kijiji, bali katika hayo mashamba unakutana na huo msitu.
huo msitu.
Ni msitu ambao si msitu wa kutisha sana. Mchana watu wanaingia wanaenda kuchimba ile ming'oko ambayo nani vile vyakula fulani vinakaa ardhini. Sisi tunaitwa mbao, watu wengine wanaita ming'oko. Na pia watu wanaenda kutafuta uyoga. Umeona bwana eh? Uyoga aina ya ngujali, kizogolo, ni uyoga ambao aina tofauti, maana uyoga kuna sumu na uyoga kuna chakula. Kwa hiyo usipoangalia unaweza ukauchukua sumu, ila sisi wataalamu kutoka wazee zetu au kina babu tunajua upi ni sumu na upi chakula.
Okay.
Kwa hiyo mchana wanaingia katika ile misitu midogo, watu wanaenda kujitafutia vitu kama hivyo. Umeona bwana eh? Sasa huwa wanapenda kukaa simba eneo lile ambayo yako karibu hayo makaburi, ni sehemu ambayo watu huwa sasa, unajua kule vijijini sehemu ambayo inakuwa makaburi ni sehemu ambayo kama haigusigusi kukatwa katwa miti kwa ajili ya shughuli nyingine. Umeona sasa pale huwa wanapenda kukaa simba na ndo wanakaribia na hilo shamba sasa, huo msitu. Na maana ukitoka huo msitu ina maana ni shamba lile. Ndani kama ya saa 7 kuendea 8 usiku
Usiku.
Katika wa hilo dungu Chini tukiwa tumekoka moto wa maana ambao kuna vigogo vile stili ambao moto wake huwa hauzimiki kwa haraka.
Hapo sasa safari ya kwenda msituni kwenda kuwinda bado.
Hiyo safari ni bado. Umeona, hayo ni maandalizi, kwa sababu ile gongo mpaka ikamilike si chini ya wiki 2, yani wiki moja mpaka wiki moja na nusu inakuwa tayari.
Mhm.
Na kipindi kile kulikuwa na mvua mvua, umeona, ushaona bwana, hizi mvua za vuli ambao pia muogo ambao unatakiwa uanikwe ili utengenezwe ugali hauwezi kukauka kwa haraka sababu ya mvua.
Mm. Mm. Sababu ya mvua.
Ina maana jua linatoka, wakati mwingine jua linakata. Umeona bwana, mpaka muogo ukauke ndo uweze kutwangwa kwa ajili ya unga.
Eh. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukawa tunasubiria, na pia safari kama hivyo lazima kwanza iangaliwe. Kwa hiyo kunakuwa na mapumziko fulani ambayo kuna shughuli pale zinaendelea, umeona.
Eh.
Lakini hapo sasa tukiwa tunakaribia, umeona, maana gongo inakaribia kupika ile ni siku moja, umeona kupika ni siku moja, ila yale matayarisho yake yanachukua siku kadhaa, kwa sababu mpaka papai lioze, likishaoza lile, umeona bwana, ndo tayari liwe tayari sasa kwa kupikwa, umeona bwana.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Sasa tuko kwenye dungu usiku saa 7 kuendelea kama saa 8 pale chini moto unawaka.
Mm. Mhm. Moto unawaka kama kawaida.
Mimi nimesinzia,
Mm.
kumbe simba wametoka katika ule msitu, wamefika pale shambani.
Mm. Mhm. Ah. Mm.
Mzee akavuta lile bati.
Mm. Eh.
Wale ukimbiaji wao simba
Mm.
ni ukimbiaji ambao tofauti na mnyama mwingine. Simba achanganyi tu hivi.
Eh.
Lilipopigwa lile bati kuvuta ile lilivyolia, wale simba walichokifanya ile wakafanya ile chap chap.
Mm.
Wale ni tuseme ni paka wakubwa, yani akunjuki tu hivi, yani alichokifanya ile chap chap, yani ni mkubwa ila ni mwepesi kwenye kudaki.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Wakarudi kwenye msitu.
Mm.
Lakini kawaida yake simba hata unapokuwa porini, simba huwa ana mtindo wa kupumzika.
Mm. Mm.
Akishapumzika pale huwa kuna kitu anakitoa.
Mm.
Hivyo vitu wachache sana wanavifahamu. Hicho kitu ndo kinachompa jeuri simba, kinaitwa kikoromo.
Okay. Kikolomo.
Yaani hicho kitu nilikiona kwa babu yangu alinionyesha, ambacho hicho kwa waganga wa kienyeji endapo utatengenezewa dawa kutumika hicho, wewe ofisini utaogopwa.
Mm. Okay.
Yaani unapoingia unatetemekewa.
Mm.
Hicho simba ndo kinampa jeuri. Kwa hiyo anapokaa katika msitu kipindi jua linatoka, yeye mwenyewe amepumzika, anakitoa, anakisafisha, anakianika, na yeye huwa akai mbali na hilo eneo.
Mm. Mm.
Na chochote kitakachotokea lazima ataanza kwenye kile kitu chake kukirudisha, na yeye ndo aweze kuondoka.
Mm.
Ina maana akili yake yote iko pale.
Mm.
Ule ndo ujanja wake, ule ndo uchawi wake, ile ndo kama ilizi yake na ukimbiaji wake.
Mhm. Okay. Mm.
Utakapomstua, atakapokimbia,
Mm. Mm.
akifika mbele huwa anajiuliza, mimi nimekimbia kwa ajili ya nini?
Mm. Mm.
Na pale kitu gani kilichofanya mimi nikimbie?
Mm. Anaanza kuwaza.
Anageuza, harudi na ile njia sasa aliyotokea mbio, anazunguruka,
Mm. Eh. Mm. Eneo hilo hilo.
eneo hilo hilo.
Eh.
Wewe si ndio umemtoa nani pale, mmemfanyia hataki pale, labda umeona bwana mmemtoa mbio.
Eh, eh.
Sasa anazunguruka upande mwingine, lakini anakuja kutokea hapo hapo, lakini kwa upande mwingine, alafu anakuja kwa utaratibu akiwa anaenda anaangalia kwamba akili nyingi kitu gani, lakini hatokei pale alipotokea mwanzo kukimbia, anakuja kutokea nyuma ya pale.
Mm. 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 Akili nyingi. Mm. Mm. Ah. Ah, okay.
Kwa hiyo atapita huko taratibu, lakini atakuja kutokea pale pale, ila kwa kupitia njia nyingine ajue. Sasa kama atakukuteni hapo sasa ndo itakuwa mtazaa naye.
Mm. Mhm.
Ushaona bwana. Sasa wakadanki wale, mzee akajua wamesepa,
Mm. Lengo la mzee kupiga ile bati alishawaona ni simba ndo akaamua awakimbize.
alishawaona. Alafu mbaramwezi inang'aa,
Eh. Mm. Chini.
Sisi tuko kwenye dungu ambayo juu,
Juu. Mm.
lakini tunaangalia hapo chini moto, lakini mimi nilikuwa nimesinzia.
Eh.
Umeona bwana, nimestushwa na hilo bati alivyo nani.
Eh.
Na wale simba mimi sikuwaona, ila mzee ndo alikuwa, yani hiyo hadithi yeye alinihadisia kwamba aliwaona mara kwanza ila hii mara nyingine nilikuja kuwaona sasa walivyorudi, ila hapo alivyo wakati anamhadisia mama hiyo mimi nilikuwa nimesinzia.
Mm. Eh. Mm.
Sasa wale wakarudi wakapita kwa njia nyingine,
Mhm. Mm.
wakaja kutokea nyuma ya lile dungu, alafu wakawa wanautazama ule moto.
Nyuma. Aha. Nyie hapo mmewaona.
Umeona? Sasa tumewaona
Mm.
na kule mdingi hata akistua vipi bati wao hawana hata mpango nalo.
Aha.
Alafu wakawa wanatazama
Mm.
kwamba hapa juu hapa kuna kitu.
Mm. Eh. Juu hapo nyie mmejificha.
Sisi dungu ni kama kijumba ambacho kinakuwa kina uimara, ila tu kinakuwa juu.
Eh. Eh. Aha.
Umeona bwana, wengine wanaweza kajenga juu ya mti, lakini mwingine anaweza kajenga nguzo, lakini kile kibanda kikaanzia juu, ambapo kinakuwa kina hata mvua hawezi akakupata, kinakuwa kimezibwa vizuri, na mle ndani kuna anawekwa majani kama ya mgomba yale, kinakuwa kama kitanda.
Mm. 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 Mm.
Umeona bwana, freshi.
Mhm.
Umeona bwana.
Mhm.
Kwa hiyo unalala mle, majani ya mgomba yale ambayo yamekauka,
Mm.
yanatengenezwa kwa wastani fulani, yanakuwa kama godoro.
Mhm.
Umeona bwana.
Mm.
Lakini pia unaweza ukachukua mkeka. Umeona tulikuwa na mkeka ambao aina ya jamvi ambao umewekwa pale vizuri tu, ambao bi mkubwa mwenyewe ni mtaalamu wa kusuka jamvi, ambao anaweza akatumia ile miaa, achana ukindu, ile miaa pia anaweza akatumia majani ya nani ya makuti kwa kutengeneza jamvi.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Atengeneza jamvi zuri tu ambao lipo pale, tunaona chini.
Mm. Mm.
Lakini sasa kilichotokea pale, yani unaangalia lakini unahisi zile nguzo za ile dungu kwamba zishaoza.
Mm.
Pia unaona kabisa hapa nilipokanyaga sasa hivi mimi napenya naenda chini, lile dungu lina uimara na limetengenezwa na nguo, ila baada ya kufika Simba pale juu sisi tumeona kama tupo juu ya utandabui au tuko juu tu ya nyasi tunaelea, yani hata kutikisika.
Ila baada ya kufika Simba eh. Mm. Eh. Mm.
Umeona, unahisi kwamba mimi navunja baadhi ya mti naenda chini.
Eh. Aha.
Pumzi zako mwenyewe zinakutisha yani.
Mm. Usiheme kwa nguvu.
Yani useme kwa nguvu, lakini mihemko yani inakuzidi we, bado pumzi zile zinakuja kwa kasi, kwa sababu mapigo ya moyo yameshabadilika kutokana na hofu.
Eh. Mm. Eh.
Hapo mzee mwenzangu ndo unakuta mkojo unakutoka hivi hivi.
Eh. Aha.
Umeona bwana.
Eh.
Sasa baba alichokuwa anakiombea ule moto pale usije ukazimika.
Mm. Mm. Ah, eh.
Wale pale hawasogei kwenye moto, wanakaa mbali, lakini utakapozimika ule
Eh. Mm. Mm. Mm.
pale sasa unakuwa utawala wao.
Ah,
Maana silaha hata ukiwa polini ni moto.
eh.
Usije polini ukaona juu ya mti ni salama.
Eh.
Polini usalama inatakiwa ukae chini na uwashe moto.
Mm. Ah.
Watu wengi huwa wanajua polini mtu anapokwama apande juu ya mti alale usiku, kule majanga.
Mm. Mm.
Pale chini ukiwasha moto ni salama zaidi kuliko juu ya mti.
Mm. Moto unawasha tu hapo mbele, wewe umekaa hapa, au unawasha moto hapa huku wewe unakuwa katikati.
Unawasha moto hapo, wewe unakaa hapa.
Sasa sasa kakujia kwa huku.
Yeye atakapouona ule moto, lile eneo akaribii huko huko alipo.
Ah. Mm.
Akishaona lile eneo pale kuna moto, yeye pale akaribii.
Ya, sogei.
Sio kwamba anakuja nyuma nyuma yako pale pale anakuja kukuchukua mgongoni.
Mm.
Yaani lile eneo akishauona tu moto unawaka, ye hilo eneo wanyama hawakaribii.
Mm.
Ila kuna baadhi ya wanyama wengine ambao huko mbele nitakuja kuhadisia kwamba faru yeye anaweza akafika akaleta varangati kubwa hapo na huo moto wote ukazimwa dakika moja tu na akakautilizeni.
Mm. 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 Eh.
Umeona sasa moto bwana ule ukaja ukaanza kufifia, kwa sababu kawaida ya moto unatakiwa uwe unachochea.
Mm. Mhm. Mm. Eh.
Sasa
Unaongeza kuni. Mm.
Mchocheaji hayupo. Kwa hiyo moto ule ukawa sasa unafifia.
Mhm.
Mwisho wa siku moto ukazima.
Eh. Simba wameondoka.
Simba wapo.
Walikaa kwa dakika ngapi?
Simba pale wamekaa karibuni lisaa kasoro, kwa sababu kuna kitu hapa juu kipo.
Mm. Ambao ni kina nyie.
Wao yani harufu yao tayari, si ile harufu wanayo na wanajua kabisa hapa juu hapa kuna kitu.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa tunataka tukae hapa tuone mwisho wake ni nini.
Eh.
Alafu sasa lile dume limekaa tu pembeni huko linajilambalamba, kasheshe jike, yani muda wote ndo linaangalia pale.
Mm. Eh. Aha.
Sasa mzee mwenzangu, ule moto ulivyozima sasa, jicho la simba linawaka.
Ah, usiku.
Jicho la simba linawaka kama tochi, afu udenda wake pia una asili kama vile madonge ya moto, yani ule udenda nao wa simba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale nilikuwa tunaona sasa ile mijicho yake kwamba hatuoni maumbile vizuri, japo mbalamwezi huwa inakuja sometime, mbalamwezi anapopita mawingu inakuwa inapotea.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, sometime mbalamwezi inapong'aa unawaona.
Mm.
Umeona? Sasa sisi tukaendelea kukaa pale juu na kuomba Mungu kwamba bwana, hawa simba wataondoka muda gani?
Mm.
Bahati nzuri
Mm.
kuna watu ambao miongoni mwa familia yetu, ila wanakaa kijiji cha pili,
Mm.
walipeleka
Mm.
yani wana tunaita machungwa, machenza, yani kuna kipindi yanakuwa msimu wake wa kuyavuna, yanahifadhiwa kwenye matenga maalum ambao kwa ajili ya kupeleka mjini sokoni.
Mm. Mm.
Sasa mchana hao walichukua hayo matunda yao wakayahifadhi katika hayo matenga, wakayapeleka stendi.
Mm. Aha. Eh. Kwa ajili ya kusafirisha.
Umeona, kwa ajili ya gari ambazo special kwa ajili ya kubeba mizigo tu, ambayo mtu ana mafenesi yake, ana nazi zake, ana machungwa yake, ana maboga yake anataka kupeleka sokoni.
Eh. Mm. Mm.
Hiyo gari huwa inachukua watu design hiyo tu.
Eh.
Umeona, na haina muda maalum hiyo.
Mhm.
Umeona bwana. Sasa wale walikuwa mchana wamepeleka, sasa hiyo gari imeelekea kijiji fulani ambao ni mbali, kwamba wameambiwa mpaka muda fulani sisi tutakuwa tumerudi hapo, tutawachukua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wakawa wapo pale kwa ajili ya kusubiria, lakini
Mm.
mpaka muda huo ile gari ilikuwa bado haijarudi.
Eh.
Wakaona warudi nyumbani kwanza kijijini,
Mm. Mm.
waje kuchukua baadhi ya mahitaji mengine kama makoti kwa ajili ya baridi, maana wanasafiri usiku.
Eh.
Na ile gari ikifika pale haiwezi kupita, lazima kwanza itasimama na wale wa matang boy watapakia ile mizigo, maana si kwamba mzigo mmoja tu, mizigo ni mingi.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mhm.
Ushaona bwana.
Mm.
Kwa hiyo wakati wanarudi wako kama watatu, wanatembea wanapiga stori.
Mm. Mhm.
Umeona bwana, kupiga stori wakakaribia lile eneo.
Mm.
Lile eneo ni shamba, lakini pia liko karibu na njia ya kuelekea kijiji cha pili.
Okay.
Umeona bwana, ambao kuna shamba mbele yake kuna hiyo njia, alafu mbele yake ndo kuna huo msitu.
Mm. Mm.
Moja kwa moja walivyokaribia lile eneo,
Mm. Mm.
faza inabidi awaite
Eh.
fulani fulani, akaita wale simba.
Eh. Eh, akaita. Simba wameshaondoka hapo.
Sasa
Mm.
wale bado walikuwa hawajaondoka pale, ila faza akaita kuona kwamba wale si hawajui, yaani kama wangejua wale wangetoka mbio na msaada sasa tungekosa.
Mm. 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 Eh. Eh. Eh.
Mdingi inabidi atumie akili nyingi.
Mm.
Umeona, akaita bwana fulani fulani,
Mm.
vipi?
Mm.
Ah, freshi, sema me bwana, najisikia vibaya,
Eh.
naomba kidogo mje kunisaidia, nimebanwa na tumbo la kuharisha.
Ehe.
Umeona bwana,
Sasa dingi anawasaidia au anawachoma?
anawachoma bila hao kujua.
Ehe.
Anawachoma bila hao kujua.
Eh.
Ila unafikiri tutatoka vipi pale? Ashakuwa gundu sasa, nataka turudi nyumbani.
Eh.
Umeona? Sasa haya akasema, ah, sasa unaona una tumbo la kuharisha afu tena unakuja tena kulinda nguruwe.
Eh.
Wakaa anasogea sasa pale bandani, wale simba chacha wakapotea.
Mm.
Wakawa wametega kamba, lakini sisi tukajua wako mbali hawa.
Mm.
Ila sasa wale hawezi wakatokea kwa sababu ile pale hawajui wale watu wangapi na silaha nini, wakahofia zile kelele.
Mm. Eh.
Basi Fasta Mdingi akashuka huku kashika tumbo huko na mimi.
Mhm. Mm.
Bwana, hali mbaya kweli kweli, wakampa gadi.
Mm.
Umeona bwana, kumpa gadi wakawa tunampeleka sasa nyumba sio mbali sana, mpaka kufika pale katika nyumba pale akagongewa bi mkubwa, wewe mama fulani, bwana mumeo huyu hapa, fungua mlango.
Mm. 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 Eh. Eh.
Umeona bwana, alikuwepo mama yuko na mdogo wangu, tumbo bwana limembana mumeo, yani yeye tumbo linambana alafu anaenda kulania.
Mm.
Akasema hili tumbo bwana, hapa meli nilikuwa niko vizuri tu, umeona bwana, lakini nashangaa hili tumbo ni ghafla.
Mm. Mhm.
Umeona bwana, mama akafungua mlango, baba akaingia ndani na mimi, wala akamwambia bwana, sawa sawa, sisi bwana tuna mizigo yetu iko barabarani stendi, ila tunaenda kufata mahitaji madogo madogo kama kwa ajili ya safari, kwa sababu gari mpaka sasa haijafika.
Mm. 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 Eh. Eh.
Umeona?
Mhm.
Basi bwana, wale hao wanaondoka, wanacheka, wanaambia huyu bwana mzee bwana nani bwana huyu ana mambo ya ajabu sana.
Wakaondoka.
Sasa we una tumbo la kuharisha, vya unaweza ukafa katika nani. Umeona bwana?
Kumbe lengo lakini ilikuwa ni kuondoka pale.
Kumbe lengo sisi pale tuweze kuondoka.
Mm.
Sasa
Lakini sasa pale lengo la kwanza lilikuwa nyewe kuondoka au wale waje wavamiwe pale nyinyi Simba waondoke?
sisi tulijua kabisa wanapofika wale simba wataondoka, ila hatuelewi simba wanaweza wakalianzisha vile vile, ila tulikuwa hatuna uhakika.
Ah. Eh.
Sisi lengo tuondoke, umeona bwana, ila wao hawakujua dhamira yetu.
Ah, okay. Mm. Aha. Mm.
Sasa tulivyofika pale,
Mm.
ina maana baba sasa akaambia mama, bwana vipi? Akamwambia mimi bwana sio kwamba tumbo limenishika wala nini bwana, pale sisi wamekuja simba
Mm. Wakawapa mkasa wa pale.
wamekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa pale mimi nikawa sina jinsi, hao mabwana walivyokuja inabidi niwaambie mimi tumbo limenibana waje kunisaidia, lakini lengo mimi nitaka nitoke pale kwamba bwana walikaa simba pale muda mrefu na moto pale chini ulikuwa umeshazima.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo pale chochote kingeweza kutokea.
Mm.
Umeona bwana, sengine wangeanza kupiga vichwa nguzo zile.
Yeah.
Umeona bwana, pale tungekuwa katika hali sio nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo akamtoa wasiwasi bi mkubwa, kwa sababu alikuwa anajua kwamba labda hali yake ni mbaya, kumbe walivyoondoka tu akamwambia sio tumbo mimi bwana, kule kuna majanga.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Basi tukaendelea kulala.
Wakamsimulia. Mm.
Basi maandalizi yakawa ya ile gongo yameendelea kukamilika.
Mm. Mm.
Siku zinazofuata baba akatayarisha kuni kwa ajili ya kuitengeneza hiyo pombe ambayo ya kusafiri nayo.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, kwa sababu pale wenyewe uaga anatengeneza kwa ajili ya kuiuza,
Mm.
lakini sasa anaposafiri anatengeneza kwa ajili ya wenzake wengi ni wanachama wa kupiga vitu vile, na hasa wanapokuwa mazingira kama yale.
Mm. Mm.
Maandalizi yakawa tayari, mimi nikatafuta kuni, mzee akaanza kuitengeneza ile.
Mm. Mm.
Baada ya kuitengeneza, nyingine akamwachia bi mkubwa kwa ajili ya biashara, na nyingine ikahifadhiwa kwenye kidumu cha lita 5.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo tuka kwa ajili ya kusafiri nayo.
Okay.
Muogo jua lilitoka ukawa umekamilika, ukatwangwa, unga ukapatikana mzuri tu wa kutosha, maana mnaambiwa kila mtu awe kosa kosa awe na kilo kadhaa.
Mm. Mhm. Yeah. Mm. Mtu mmoja.
Lakini mnapofika kule lenu linakuwa ni hili moja.
Mmoja, yeah.
Basi ikatayarishwa mahitaji mengine kama chumvi, maona bwana, ndimu,
Mm.
ikatayarishwa vitu vile vya muhimu kwa ajili ya safari, visu vikanolewa, wenye bunduki zikasafishwa.
Mhm. Mm.
Umeona bwana, siku ya siku ikaenda kuangaliwa safari.
Aha.
Safari ikapangwa siku 4 mbele.
Yeah.
Baada ya siku ya 4 kufika, watu wote wakakutana kwa Mlumba. Mlumba ni huyo ambaye anakuwa fundi mkuu kwa ajili ya kuongoza tupsi hilo Yeye ndo anakuwa kapteni wa safari na ndo anaobeba vitu vyote vile vya muhimu kwa ajili ya ulinzi wa hiyo safari.
Mm. Okay.
Matambiko ya asili yakafanyika,
Mm.
safari ikaanza.
Mhm.
Watu walikuwa wengi safari hii, kulikuwa na watu kama 25.
Mm. 25.
Yeah.
Okay, sawa.
Basi tukaanza
Mm. Mhm.
usiku kama saa 2 safari ikaanza,
Mm.
tukatembea usiku kucha,
Mm.
tukafika kijiji fulani tukapumzika.
Mm.
Ulipoingia usiku, safari zetu sisi ni usiku, tukatembea usiku kucha.
Mhm.
Siku ya pili ikafika sehemu fulani, hiyo sehemu inaitwa Vikumburu.
Yeah.
Hapo unaitazama sasa Selous.
Ah, slow. Okay.
Basi
Mm.
hifadhi, kabla hujaikuta hifadhi yenyewe, pia utaukuta msitu ambao kuna wanyama wanaishi, lakini hao sio wanyama wengi.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo watu wengi huwa wanaenda sio ndani ya hifadhi, huwa wanaenda kujitafutia mboga pia nje ya hifadhi, sababu pia wako wanyama.
Mm. Oh.
Umeona bwana?
Mm.
Lakini sio ndani ya hifadhi. Sio kwamba unavyoona msitu tu ukajua hii yote ni hifadhi.
Yeah.
Hifadhi ni sehemu ambayo kuna wigo ambao wanaweka kwamba eneo hili, hii sasa ni hifadhi, hutakiwi kuvuka kuja huku.
Mm. Hutaki kuvuka.
Ina maana unapoingia huku uwe tayari uko ndani ya hifadhi.
Mm.
Sasa sisi tukawa tuko nje ya hifadhi.
Ya hifadhi.
Sasa safari ikaendelea
Mhm.
kufika sehemu kama kawaida, bahati nzuri tukapata nani support ya jamaa wanaenda kuchukua mkaa,
Mm.
tukadandia gari ya malori.
Gari. Eh.
Umeona bwana, enzi hizo hizi fusofuso hizi bado hizi hazijaingia ingia.
Mm. Okay.
Umeona ile milori miveko mitata Scania zile, milori ile ya kizamani ile.
Mm. Eh. Eh. Aha.
Umeona ile mtu unapigwa gia afu ukiweka kwa pani unaishikilia kwanza.
Eh. Mhm.
Umeona bwana. Sasa kufika sehemu jamaa akatubwaga kama kawaida, sisi tukaendelea na safari yetu.
Mm.
Siku ya nne
Mm.
tukafika eneo husika ambapo tutaweka kambi ya kwanza kwa ajili ya kuanza mawindo
Mhm. Eh.
usiku hiyo.
Mm.
Asubuhi hatukuchelewa, maandalizi ya kambi yakaimarishwa, kutengeneza hiyo chanja kwa ajili ya kukaushia nyama
Mm. Mm.
na kila kitu ambacho kinahusika kinatakiwa kifanywe, na kufunga lile eneo kwa misingi maalum ambayo ya kichawi, yani kulifunga lile eneo
Mm. Yaani msijulikane mko hapo.
yani sio tu hapo, bali pia kwa ajili ya viumbe vingine ambavyo vikali, ambayo yani lile eneo ambalo mnakaa hafiki hata nyoka,
Mm. Ah. Aha.
wanyama hatarishi lile eneo hawafiki, yani ni kama vile jandoni.
Mlikuwa mnazindika.
Mnazindika, ni kama jandoni mnapokuwa polini, lile eneo hata mvua eneo lile hanyeshi.
Mm. Eh. Mhm.
Umeona bwana.
Mhm.
Basi mambo yakawa tayari.
Mm.
Mimi na jamaa yangu tukaambiwa, ambao ni wadogo, ni mimi na mwenzangu ambao tunafanana kiumri, umeona bwana, ambao pale kuna wazee zetu wazee wazima, kuna baadhi ya kazi inatakiwa sisi tuzifanye, sie vijana, umeona bwana, ambao
Mm. Mhm. Eh. Wadogo.
wenye umri wa miaka, umeona bwana, 20, 21, 22, sisi ndo tunakuwa tunajumuika katika hizo kazi.
Mm.
Wale wazee watu wazima wao kuna kazi maalum, umeona bwana.
Mm.
Wazee muda huo walikuwa wameingia float kwenda kutega mitego ya roda zile za nyati, yani ni mitego ya matanzi, lakini ya kutega nyati kwenye njia zao.
Mm. Okay. Eh.
Umeona, kwa sababu kuna mitego alafu kuna bunduki,
Eh. Vyote mnatumia.
vyote vinatumika.
Mm.
Umeona bwana, mnatega tanzi zile kwa ajili ya nyati.
Mhm. Eh.
Basi mimi na jamaa yangu tumeambiwa tukusanye kuni.
Eh.
Wakati tumeingia sehemu kwenda kukusanya kuni, hayo mchana, umeona bwana, mchana hiyo kumesha kucha hapo, maandalizi yamejengwa ya hilo banda.
Usiku mchana? Aha. Mm. Mm.
Sasa tumeenda kutafuta. Wakati tunaenda kutafuta kuni, kuna kundi la tembo Yaani hao tembo wapo mbio, wanakimbia, hatujui.
Mm. Wanakimbia. Mm.
Unajua tena wanyama ni wakiamua tu, kama vile unavyoona nyumbu, yani wakiamua mbio basi mbio atakimbia kutwa nzima.
Mm. Aha.
Umeona bwana, mpaka mmoja atakaposimama akamba bwana, hapa ndo nani, ndo hapa.
Mm.
Wale tembo wako mbio.
Mm.
Umeona bwana, hatujui kitu gani kinachowafanya wale wakimbie. Sasa mimi na mwenzangu tukakimbilia juu ya mti baada ya kuona, manake wanapokuja wale wanalia chwa, wanalia huku mikonga ile wanaenda miti matawi wanaenda wanapachua, wakasema hao tembo.
Baada ya kuwaona tembo. Mm. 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 Eh.
Sasa tukawahi fasta juu ya miti, wanakuja mbio, afu tukajua kabisa wanakuja upande wetu.
Ya miti.
Unajua tembo
Mm.
hata ukiwa mbele yake si kwamba anaweza akakuzuru, kwa sababu tembo mpaka atege achukue harufu yako, ndo sasa atadili nayo hiyo harufu hiyo.
Mm. Eh. Mhm.
Umeona? Lakini si tembo hivi ghafla unaweza ukakaa hapo ukajificha akapita hapo na asikuone mpaka achukue harufu yako.
Mm. Yeah, okay. Mm. Harufu. Mm.
Sasa mimi na mwenzangu tukakimbilia juu, mwana mwingine akajificha kwenye kichaka, akahisi pale ndo salama, kaingia kwenye kichaka kanyuti.
Mhm. Ah, kuna kichaka. Okay. Eh.
Wale bwana wanakuja
Eh.
bwana, si pale pale kwenye kichaka
Mm.
wale bwana wakawakatisha pale pale alipo mwana.
Mm.
Kundi lile la tembo walikuwa karibuni tembo 30, kuna watoto kuna wakubwa wanapita pale.
Mm. Mm.
Yule mwana mpaka wale tembo wanaishia, ni lile vumbi linatoka sehemu ile imelala.
Mm. Mm.
Yule mwana si alikuwa kwenye kichaka, akajikuta yuko peupe, kichaka kile chote amesafisha.
Mm. Yuko peupe.
Yule mwana yuko peupe,
Okay. Mm.
vumbi tupu, majani manani yote mnalia ule uzuri.
Mm.
Sasa Mungu alimlinda
Mm. Eh.
bwana, hawajamkanyaga, sababu angemkanyaga mwamba isingetoka pale.
Okay. Mm. Eh.
Hawakumkanyaga yule bwana, akaja akanyanyuka, lakini alivyonyanyuka akadondoka, yani kapagawa vumbi mpaka kwenye macho.
Eh.
Umeona bwana, akaja akanyanyuka, bwana vipi? Sasa bado tuko juu ya miti.
Eh.
Umeona bwana?
Mnamuulizia huko huko.
Bwana vipi?
Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Kumbe mwamba wakati wale wanapita tayari pale haja ndogo na haja kubwa kashajaza kwa pamoja, alafu ajui kama kasharibu.
Eh. Kwa wakati mmoja. Okay.
Sasa tunashuka juu ya mti tunakuja kuangalia, kuna nzi fulani wale wa kijani.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.